Kwa hela kule ina thamani, ina thamani kubwa. Mimi ndo nilivyokuwa nasikia.
Ya vibaya mno, unajua maisha Kenya ni mazuri kuliko Tanzania.
Oh.
Yaani kule doo, ukipata doo awe ni tajiri.
Sasa mbona umekuja huku na wewe uongo wewe?
Ah, unajua huku nilipata manzi, so nikasema ah, wacha tufike TZ kidogo.
Vipi ndugu zangu?
Ah, kama gawa
Sawa sawa. Poa sana.
kaa tu ndugu yangu. Basi nilikuwa napiga piga na story hapa mwanangu.
Sasa nilikuwa nimekusalimia na wewe kwa mkono.
Jamaa, kwani huwezi nisalimia mpaka unipe mkono?
Yaani sikishikaji kama nilivyompa huyu wewe ni hiki hai hivi wewe nikasema wewe ni aje?
Ah, hivi ngoja nikuulize swali. Sababu ni gani mimi nikupe mkono?
Sasa sikishikaji tu tunasalimiana.
Ah, nataka ile reason, yani ni kwa nini, yani sababu iko wapi? Sababu ni gani mpaka tusalimiane kwa mikono?
Ni kitu cha kawaida tu ushikaji na nini kwetu tunajua tunasalimiana, mtu unamgia gwala nini, unamgia mkono fresh.
Ah, venye lazima uwe na sababu, au sio Jay? Lazima uwe sababu. Ni sababu ni gani hii nikupe mkono? Kama una sababu, ukipata sababu utaniambia nitakupa mkono.
Mzee wa hoja wewe. Wewe wazazi wamehangaika mwanangu, yaani mimi mwenyewe kuna muda ikafika sasa roho inaniuma, ikabidi sasa nipambane nisome, yani mpaka kufika hapa nilipo ndugu yangu. Si hapa hivyo hivyo tunapambana, yani elimu hii. Wewe acha.
Ah, unajua elimu zetu za kibongo tunaishi tunasoma kwa shida sana. Unakuta mtu akisoma mpaka mzazi avai nguo mpya.
Ah, wewe acha.
Unajua?
Lakini mimi sijasoma kwa shida. Mimi nimesoma kwa raha na kuenjoy.
Wewe.
Nakwambia, yani mimi nimesoma, nimesomeshwa, nilikuwa na enjoy, napata kila ninachokihitaji.
Wewe ulikuwa wakishua?
Ah, wakishuka sana mno.
Ndo maana, ndo maana.
Alafu wakishua wengi wanaharibikaga, wakishua si kwa nini?
Ah, kile sijaharibika. Wajua mimi elimu yangu, shahada yangu ya kwanza, elimu ya juu inaizungumzia kubwa sana, unaelewa?
Ndio. Ah, kubwa hiyo elimu. Eh.
Nimeshukulia nchini Mombasa katika mji wa South Africa.
Wapi?
Nchini Mombasa katika mji wa South Africa.
Hey.
Wa.
Mimi ngoja niende zangu mazoezi.
Oh, hata mimi nilikuwepo basi.
Ah, mwanangu.
Masiara mwanangu, yaani mke wa mtu hivi? Ah, ogopa. Yaani kilichomtokea yule mwanangu. Hatari. Hatari ndugu yangu, yaani watu wamemfanya vibaya vibaya, kuna watu wana roho ngumu kwenye mali zao.
Ah, sio mchezo. Sema mke wa mtu kwenu, unajua ukitembea na mke wa mtu lazima watu wataharibu.
Vipi ndugu zangu?
Lazima akuharibie kama kawa Safi.
Kama kawaida
Yaani mke wa mtu kwanza, ndio maana wanasema mke wa mtu nini? Sumu.
sumu.
Hutakiwi kulamba, kula wala kuonja.
Inategemea. Inategemea.
Vipi?
Unajua watu wengi hawajui kula mali ya mtu. Sawa? Kuna namna unaweza ukala kitu cha mtu na yeye asishtuke. Sawa?
Vipi bwana Musa tu?
Mimi ndio nakwambia vijana wengi wanakurupuka, wananyanyua tu vyuma wanaenda zao koja, wanajifanya vidali, wanawatega tega wake zake. Ila hawajui protocol za kula kitu cha mtu. Umeelewa? Lakini ukiamua kutulia na ukawa na mikimbio fulani hivi, unakula wake za watu mpaka unazeeka. Yeah. Tena ni simple kabisa na unaishi vizuri tu. Tena usiombe kukutana naye mwenye pesa. Safi sana.
Wewe hajakuharibu wewe.
Ah, watu hawajui timing, watu timing hawana, ndio maana wanatakiwa mje kuchukua madini kwa watu ambao wamewatangulia.
Ah, subutu wewe. Nani anataka kuharibikiwa?
Kwa sababu mke wa mtu sikia.
We amini unachokiamini hapo, full stop.
Tangu enzi hizo.
Ah, we amini unachokiamini, full stop.
Mimi ndugu zangu bwana, mimi nataka niwape ushauri wa maisha. Unaelewa eh? Yaani namna gani tunatakiwa kuishi, tunatakiwa kuwa na maarifa ya namna gani, kwa sababu tushakuwa watu wazima. Kwa hiyo ni lazima niwashauri kutokana na sasa hivi maendeleo namna yalivyo, maendeleo namna yalivyo. Samahani. Eh, kaka. Amekutwa na malaria ngapi? Ah, kaka, hizo dawa msimpatie. Msimpatie, huyo hana malaria, nimemuona kwa macho yangu, hana malaria. Huyo tumpeleke kwa mganga mtaalamu.
Tumpeleke kwa mtaalamu huyo. Hayo ni majini, mapepo huyo, amerogwa. Amerogwa. Kaka, soma leo. Tukitaka tugombane, mpeni hizo dawa, afu mtaniona. Asichomwe sindano wala asipewe dawa. Ma hiyo sio malaria huyo, amerogwa huyo. Wanamuinda huyo kaka, wanamuinda hapo mtaani. Wamemroga. Sawa, tampeleka kwa mganga huyo hapo. Sasa unaona bwana, maisha jinsi yalivyo. Maisha yana vitu vingi sana.
Na unatoka?
Nageuka sasa hivi.
Hapo.
Ndio alivyo hapo. Vijana hata alivyo kitu. Sasa maisha jinsi yalivyo ni lazima kuna na
Mwenye kuna kazi namalizia ndani hapa. Wewe unakuwaje?
Kama
Ah, samani wangu. Hivi wewe ni mwenyeji huku? Huku Buza?
Yes, ni mwenyeji.
Mwenyeji? Sasa hapa kuna nini? Ambayo
Samahani, nataka niwahi. Una shida gani?
Nilikuwa nauliza vipi kama wewe ni mwenyeji, nafikiri kuna sehemu utakuwa unaijua ambapo wanakuepusha kidogo. Ehe. Wanakuita Cape Town ambapo pale.
Nina haraka.
Ah, umeona pale Cape Town, ukifika pale Cape Town nasikia kuna bodaboda, si ndio? Ambapo pale
We shetani kweli, we shetani kweli.